Leo tumekutana hapa katika kikao cha pamoja, naita tume ya pamoja ya ushirikiano. Tulikuwa na kikao kama hiki miaka iliyopita, mara ya mwisho tulikutana 2016. Sasa leo tunakutana leo kupitia maeneo, tumepitia maeneo mbalimbali ya ushirikiano. Kikao hiki kwa ngazi ya mawaziri kimetanguliwa na kikao cha wataalamu cha maafisa waandamizi ambao kwa siku mbili walikuwa wanapitia maeneo ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Leo tumekuwa na waziri wa nchi anayeshughulikia masuala ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ambaye ameongoza ujumbe wa United Arab Emirates katika kikao hiki. Mimi nimefarijika kwamba katika vikao vya hivi vya pamoja huwa tunavifanya kwa kushirikiana pande zote mbili. Kwa hiyo leo asubuhi tumekuwa na hicho kikao. Kwa upande wetu tumekuwa, kwa upande wa Tanzania, ujumbe wa Tanzania umeshirikisha mawaziri pande zote mbili. Mawaziri wa Zanzibar walikuwa wengi zaidi niseme, kutoka katika sekta ya uchumi wa buluu, uchukuzi, ofisi ya Rais na wengine. Lakini pia tulikuwa na makatibu wakuu wa kutoka sekta ambazo zilikuwa zinaangaliwa katika majadiliano, sekta za nishati, afya, elimu, miundombinu, kilimo na kadhalika. Sasa baada ya kikao, matokeo yake nini? Moja, tumesaini mkataba wa makubaliano ya pamoja katika kushirikiana katika masuala ya customs. Lakini pia tumeweka saini makubaliano ya maeneo ambayo tutaendeleza mahusiano, ushirikiano katika uwili, lakini pia katika wanaita sijui wali multilateral. Kwa hiyo katika uwili tumekubaliana kwanza kuendeleza na kukuza ushirikiano wetu katika eneo la vitega uchumi, biashara, na napenda kuwakumbusha kwamba kikao hiki pia kimetokana na ziara ya Mheshimiwa Rais ambaye alifanya mwezi Februari huko Dubai au UAE, na katika ziara hiyo moja tulikuwa na expo, wanaita Expo Dubai, Expo 2020, lakini Tanzania ilikuwa na banda kubwa ambayo tulikuwa na siku pekee ya Tanzania. Katika ziara hiyo pia Mheshimiwa Rais aliweza kuona ushiriki wa wafanyabiashara, makampuni kutoka Tanzania na UAE, na ambapo tuliwekeana saini karibu mikataba 36 au 37. Sasa Mheshimiwa Rais baada ya hiyo ziara aliagiza kwamba utekelezaji uanze. Kwa hiyo kikao kimefanyika pamoja na kwamba kilichelewa, lakini niseme kimefanyika wakati mwafaka ambapo sasa tumeishakubaliana maeneo ambayo tunafanyia kazi. Nimeanza nasema ya kuongeza vitega uchumi, kuongeza biashara, lakini pia kuangalia ni jinsi gani nchi zetu mbili zitafaidika katika kuendelea, wanaita exchange of visits, lakini pia masuala ya ajira. Na mnajua kwamba nchi ya UAE kuna fursa nyingi, kwa hiyo nazo zimeongelewa na jinsi gani ya kuweza kukuza. Tumeongelea kuhusu mashirikiano ya anga, yaani mnajua kwamba tumekuwa na mashirikiano ya siku nyingi ya ndege zetu Emirates mmekuwa mnaiona Etihad, lakini katika makubaliano ni kwamba sasa tukuze zaidi na Air Tanzania nayo iweze Kuwa inafanya safari kwenda Dubai, na pia kwa mfano tukiendeleza hayo mahusiano katika ambao mkataba tulishausaini siku nyingi, kwamba na sisi watu wetu wapate fursa za kufanya kazi kwenye ndege kama ambao sijui mlishapanda Emirates, umekuta wako Wakenya wengi. Sasa tumesema na sisi tujiongeze kwa fursa hizo. Lakini mmejua kumekuwa na ushirikiano kupitia Abu Dhabi Fund, Development Fund, ambayo imekuwa inafadhili miradi mikubwa ya miundombinu, ya nishati, kwa hiyo ni kuendeleza. Lakini pia mbali na maeneo ya kiuchumi, tumeangalia ushirikiano katika masuala ya kupambana na ugaidi, ushirikiano katika masuala ya piracy, sijui Kiswahili chake, uharamia wa majini. Kwa hiyo tumekubaliana tutashirikiana kwa karibu zaidi, lakini pia tunakuza ushirikiano katika masuala ya ulinzi na usalama.
I have no doubt that this discussion undertaken as part of this meeting will serve to ensure the continued growth of the UAE-Tanzania bilateral relationship. Your Excellency, given the recent conclusion of Expo Dubai 2020, I would like to take this opportunity to commend Tanzania for their significant contributions to the success of Expo. Tanzania's pavilion not only highlighted your country's beauty and diversity, but also reflected the determination of Tanzania to chart a brighter future. On behalf of the government of the UAE, I would like to express our deep gratitude to the Tanzanian government for its unwavering support for Expo 2020. Excellency, ladies and gentlemen, since the convening of our first joint committee meeting in 2016, bilateral ties between the UAE and Tanzania have continued to flourish. Nowhere it is more apparent than in our economic and trade relationship. Despite the disruptions brought by the COVID-19 pandemic and the great opportunities it had, our non-oil bilateral trade has remained resilient and reactive, reaching over $1.6 billion US in 2020.
Tumesaini hati ya makubaliano baina ya Umoja wa Falme za Kiarabu na Tanzania. Ni ishara tosha kuonyesha ukaribu wetu kati ya nchi hizi mbili. Tukirudi kwenye swala la fursa, kama mnafahamu, tumetoka katika maonesho ya kimataifa ya Expo 2020 Dubai. Kama mnafahamu, Tanzania tumeweza kusaini mikataba takriban 37 ya mashirikiano. Kwa hiyo mikataba ile inaweza kutekelezwa, lakini inaweza kutekelezwa kwa nguvu zaidi baada ya kusainiwa hii tunaita hati ya makubaliano baina ya nchi hizi mbili. Na hiyo itatoa fursa kwa sababu sasa hivi kama mnavyofahamu, hati ya makubaliano imegusa karibu nyanja nyingi za kiuchumi kama mnavyoona, kama nishati, madini, uchumi wa bluu, masuala ya kilimo, usalama wa chakula, na utafiti na uwekezaji katika eneo la oil and gas, yani mafuta na gesi.